Kesi inaendelea, naomba wakili twende na muda.
Kwa hiyo nimuite Shengwe muendelee.
Umeombwa, acha shobo hapa mahakamani sio kwako.
Na we ni kwako. Hata aliyeweka jiwe la msingi la mahakama humjui, unajikuta nani sijui kwenda kusoma miaka na miaka kunyanyua nyundo ya mbao.
Hebu kelele.
Sawa, ila nishalifikisha.
Na nakuhakikishia kwa ulivyonitukana nitakuongezea hukumu. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu wa hakimu. Tutaendeleza kesi ya kumpandisha mkimbizi mwingine anayemilikiwa na Lombo la Mumbu. Yani Yombo Manumbu.
Mimi sio Lombo la Mumbu.
Hayakuhusu ya mawakili.
Jana nihusu jina la kwangu au Yombo ni jina lako?
Mshtakiwa, sasa tutatumia na sheria za mtaani kudhibiti.
Nisitete jina langu. Haya, na nyamaza. Maana naona umenitolea macho kama mbu kapaliwa na damu. Sijui kaninyonga bure, nimemtongoza mtoto wa mtu hata jibu hajanipa. Sijui nikafa na mautamu yangu kwa nyie kuweza.
Mbona wanong'ona? Toa sauti.
Yee!
Yombo
Manumbu.
Hizo kelele za nini?
Si umeniambia nitoe sauti.
Yaani kesi ndo kwanza inaanza. Wakili, endelea na kesi afu nisikie mwanaume anaongea.
Umeitwa.
Muhimu nimeongea, ni nyamaze nionekane mwanamke. Haya, endelea na kesi udevu.
Wakili, fanya kama hujasikia, endelea na kesi, ukimsikiza atakupoteza huyo.
Mkimbizi anayefuata ni Mwadzabe, jina lake hatujajua maana kuna kitu hatukielewi. Nitamuita ili uweze kupata ushahidi kidogo. Askari, niletee huyo Mwadzabe kizimbani.
Hicho chuma mkifanikisha kukishusha kizimbani, mniite sokwe.
Hakimu, nitajaribu nitakavyoweza, muhimu upate uhakika. Nitajaribu kwa Kiingereza.
Yaani Makonde unamuongelesha Kichaga. Wazungu wanasema good luck.
Can you tell us your name? Hilo bila shaka itakuwa ndo jina lake ndugu hakimu.
Labda niwasaidie kitu. Huyu anaitwa Ndwaku. Hayo hayahusiani na majina. Kiufupi hamuelewani. Haya, endeleeni kubishani wasikilize ncheke zangu.
Niliambiwa nijifanye simsikii. Atanitoa kwenye reli. Nitaendelea mheshimiwa. Do you know that man there, Yombo Manumbu?
Ibesiga. Tako.
Mheshimiwa, nitajaribu kidogo lugha yao. Yombo Manumbu.
Mama yangu kaongea vieleweki, kumbe vina maana. Sankai pachamwambia kaolewa na Yombo Manumbu. Ah! Ndaku sa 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 ndaku.
We Yombo, mbona pia kelele hali ya huyo? We Yombo.
Hakimu alisema tufanye kama tusikiani.
Askari, fanyeni kitu.
Niliwaambia. Ngoja tujifanye kama tusikiani. Mi yangu macho nimewambia mtamtoa na mabomu.
We mpige sehemu itakomfanya alale au mbebeni nje, naona kama anawashinda nguvu.
Maaskari wengi kadi zabe kamoja. Hebu subirini. Mtwaku.
Lawa tumzimishe.
Nya, shwa, sha, sawa. Haya, muachieni, endeleeni na kesi. Muwe na heshima, sisi watu wengine ni watu wa maana bwana.
Yeye unafanya makosa afu asema ni mtu wa maana.
Na wewe endelea kunifokea, kunichongolea mdomo, nihamasishe fujo za mataifa, muone kama huyo mchina ni used au mpya.
Hakimu, tuete mwingine.
Kabaki nani?
Kabaki Mkongo na mmoja huyu hana jina yake gumu kweli, anaongea neno moja tu.
Kumaanisha hata mshipa wake ni mmoja. Sasa mkorofisheni ngumi yake, wajisaidia figo na mishipa yake.
Hebu mpandishe Mkongo.
Hebu we Mkongomani, panda kizimbani hapo. Njoo mbele.
Nipite mbele niende kiule. Baba njoo kiumbeli atuchekie.